Msingi wa kwanza unaweza kukuvusha kikwazo cha kufika mbali. Msingi wa kwanza unaweza ukakuvusha kikwazo cha kufika mbali. Wewe unapaona hapa, lakini Mungu anafikiria mbali. Sasa msingi unaoweka hapa ukiwa mzuri utakuvusha kikwazo hicho cha kufika mbali. Lakini ukifeli kwenye msingi huu wa kwanza, ukaweka ovyo ovyo tu kwamba basi Mungu si anaangalia roho, ndiyo Mungu anaangalia moyo, sijui tunasemaga sawa, anaangalia moyo, lakini msingi unaouweka unaweza ukakuvusha kikwazo cha kufika mbali.
Amina.
Ukisoma Danieli hiyo sura ya 6 mstari wa 5, halafu Luka soma wa 23, tutaona pale msingi waliojiwekea hawa vijana ulikuja kuwasaidia vipi huko kwenye kikwazo cha kufika mbali. Usiangalie leo, angalia kesho itakuwa nini. Kesho ukiitwa marehemu itakuwaje kwa msingi wa leo? Haleluya. 6 mstari wa 5 anasemaje?
Tasoma. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Oh, nyamaza kwanza hapo. Umeiona hawa watu kwa msingi wa kula mtama na maji, kumbe hata watu wengine walishawaona hawa kwa swala lolote lile, hauwezi ukapata neno la kuwashtaki. Upati, maana hekima walionayo hii sio ya kawaida, hailingani na ya kwetu. Siku moja walitafsiri ndoto ambayo mfalme hata hajaisema. Sio wa kawaida. Wachawi na wanajimu na waganga wakasema jambo hili halijawahi kutokea, tuambie ndoto ndio tutakwambia tafsiri. Mfalme akasema, niambieni ndoto niliyoota na tafsiri yake, ndio nitajua ninyi mnaweza. Danieli na wenzake wakamtaka Mungu ambaye kwa ajili yake walikubali kula mtama na maji. Walipomtaka akawapa ndoto, akawapa na tafsiri. Sasa hapa wameshajua kwamba hawa kwa jambo lolote huwezi kuwapata isipokuwa kwa jambo la Mungu wao tu. Mstari wa 23 unasemaje?
Tasoma. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Unajua hiyo hadithi, wewe nenda kaisome tu sura hiyo ya 6. Ni kwamba waliweka sheria mtu asiombe kokote isipokuwa kwa miungu ya mfalme, isipokuwa kwa mfalme. Wanaotaka kuomba waombe kwa mfalme. Wakaweka muda wakiwa wanamtafuta Danieli, maana hatutapata kosa mahali popote isipokuwa kwa Mungu wake. Danieli akamwabudu Mungu wake kama kawaida, akamuomba Mungu wake, akamuomba mfalme. Basi sasa wakamkamata wakamtia kwenye tundu la simba. Kutiwa kwenye tundu la simba, ndugu yangu, ilikuwa sio mchezo mwepesi. Unaulizwa hata kabla, pamoja umekosea, lakini ukishaona mazingira inawezekana utabadilisha. Bwana tukuingize. Simba wale wanaandaliwa bila kula ili wawe na njaa, ili chochote kitakachopita mbele yao, hata kama ni inzi. Mwanadamu akirushwa, kwa sababu ni simba walioandaliwa, akirushwa mtu mmoja wanagawana kabla hajatua chini. Atakachokamata ndio hicho hicho anachoondoka nacho. Maana ukiacha mwenzako naye amekamata. Wakamtupa usiku kucha mpaka asubuhi. Njaa wanayo, wanatamani kula, lakini nyama ya Danieli hailiki. Maana Mungu waliyemtumaini ameshasema neno. Simba wanaweza wakaambiwa neno. Ukiwa na Mungu, simba wanaambiwa neno. Wasioambiwa na neno hao wanaoliwa hawana Mungu. Lakini wewe uliye na Mungu, simba anaambiwa neno. Kumbuka kuna mchungaji mmoja kipindi cha nyuma Dar es Salaam ukitoka tu pale mjini unakutana na misitu. Sasa hivi Dar es Salaam kuupata msitu wakati unakuja huku ni kazi kweli. Lakini kipindi kile kulikuwa na misitu na simba wapo, kama ambavyo zamani hapa palikuwa na msitu wakati unaenda unakuta wapi hapa, yani kwa wamisheni pale
Na Ndembo.
na Ndembo hapo katikati palikuwa na msitu na hata simba. Nakumbuka kuna wakati fulani kuna historia moja, simba alipiga nguzo ya daraja pale katikati pana daraja sasa msitu palikaa hapo nani mdudu wale vimulimuli, yeye akajua kwamba ni mtu yule, piga. Simba walikuwa wengi kweli, lakini sasa hivi unawapata wako mbali. Kwa hiyo sasa kipindi hicho Dar es Salaam nako ukitoka tu unakuja huku unakutana na msitu, simba wapo. Wale jamaa wawili wachungaji wakaamua kwenda kuomba kwenye ule msitu, wakapanda gari lao, wamekwenda kwenda, wamekwenda kwenda, walipofika katikati ya msitu wakaambia tushusheni hapa. Watu wakasema usiku huu nyewe mshuke hapa inakuwaje? Waambia tushusheni, kwani hatujalipa nauli? Sasa shida ni nini? Tushusheni. Wakashuka pale, waliposhuka pale wakaingia porini. Wakaingia porini siku ya kwanza wakafanya maombi. Siku ya pili majaribu yakaanza kuja. Majaribu ya kwanza waliumwa na siafu. Siafu waliingia kwenye mwitu wakiwa wanaomba wale jamaa. Siafu akaingia kwenye mwitu, wako kimya kimya. Siafu wanaweza wakaingia mpaka huko ndani. Wakaingia, wakaingia, wengine huku, wengine huku, wakaingia, wakaingia. Sasa baadaye wakasikia ubaridi ubaridi. Nini hiki? Mmoja akakosea, akasema siafu. Kitendo cha kusema siafu pale kama umewaamurisha kung'ata, kila sehemu waling'ata. Hilo zoezi kwa sababu walikuwa wenyewe na gizani huko wanajua walivyolimaliza. Lakini wakaendelea na maombi, hawakukata tamaa. Usiku wa tatu wakaja wakakuta yule mmoja anafumba, lakini hali ya kule hivi wa macho. Akakuta taa kwa mbali kama zinakuja alafu zinazimika, zikizimika zikiwaka tena zinakuwa kama zinawasogelea. Simba, wale wanaofahamu simba usiku, akikutazama macho yake yanakuwa kama moto. Ukiona yamezimika ameinama. Alafu akiinama anapiga hesabu wapi alipokuona, anakuja kupindukia. Kwa hiyo yule akawa anaona, anaomba, anaangalia, anakuta taa pale. Anaendelea, zikizimika anajua, anaendelea, baadaye akifungua anakuta ziko karibu. Baadaye zikaja karibu tena. Ikabidi amwamshe mwenzake. Mwenzake, bwana, inaonyesha kama kuna taa msitu huu, taa zinatoka wapi? Yule akaona, akajua. Huyu wa pili anajua. Unajua wanaotiaga kelele ni wale wa kwanza. Nimeona, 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 ndio wana shida. Lakini wale ambao wamezama wanajua kwamba ni nini kinachoendelea. Alipoangalia yule jamaa akajua wale ni simba. Sasa nikimwambia huyu hawa ni simba, hii hapa itakuwa vurugu. Akaambia tuendelee tu kuomba. Anaendelea kuomba sasa, nainuka kwa haraka haraka. Baadaye zikaja karibu hapo. Hey, na wanasema kwamba simba dume ana huruma, ukikutana naye anaweza akakuachia, lakini akiwa na mke wake, alafu yule mke anapita mkia anaukalia, maana yake kuruhusu kama we mwanaume nenda kapambane. Halo, hapo hawakuachii kama wewe. Sasa wao wakafanya huo mchezo, akakalia mkia na walikuwa na mtoto wao, mtoto akabaki pale, wamemruhusu sasa baba aende akapambane. Yule sasa akabidi amwambie ukweli kwamba hawa ni simba, maana sasa wako kwa mapambano hapa, ili tuachane vizuri. Akamwambia bwana, hawa ni simba. Maombi yalimwagika yote sha. Hata kama walikuwa wanasema Jehova, sijui umefanyeje, pale yote yakapotea. Lakini yule jamaa akayakusanya, maana wale wasiokuwa na kimbelembele wana ujasiri. Haleluya. Amen. Akakusanya akasema, Baba, maana alipomsikia mwenzake sasa hata anachoongea kieleweki. Akasema, Baba, hawa simba hawana tatizo lolote, maana uliwaumba. Naomba hawa simba waje hapa Ili tuombe kwa kuomba wewe. Jamani, wakamaliza kabisa saa sita, baadaye waondoke waje hapa tena. Lakini yule jamaa anajua anachokifanya. Ukiona watu wanataka mtama na maji, wanajua kuna nini mbele. Haleluya! Yale maombi, simba alishatoka kwa mke wake na watoto, yuko katikati ya hawa na wale, anakuja huku. Yale maombi aliposema huyo simba aje hapa, lakini yule anayemfanya simba awe adui, huyo ndo ninamwamuru atoke. Bwana simba aliondoka akakusanya mke wake na watoto mbio, walipotea kusikoeleweka. Haleluya! Simba wanaweza wakasemeshwa na Mungu wakasikia, kwa ajili yangu mimi. Mwanadamu huyu ni nani? Kikwazo unachokutana nacho ni nini? Kama Mungu anaweza akasema na simba kwa ajili yako, tatizo unalokutana nalo ni nini? Sasa kama wewe hujakutana, kama mimi ambavyo sikukutana, lakini unaweza ukasema nilishasikia Danieli aliingia kwenye tundu la simba, lakini simba hawakumla. Ninakutaka Mungu uonekane, maana tatizo hili sio kubwa kama alilokutana nalo Danieli. Maombi kama hayo Mungu anafikiria, hivi huyu ametoa wapi hekima kama hii? Akitaka kufanya aachie ubaya, lakini pamoja na matatizo alionayo, kweli nilimsaidia Danieli. Sasa basi tutasaidiana mbele yaliyobaki, lakini simba nilitoe, tatizo nilitoe, alafu mambo mengine mnaongea kidogo baadaye. Haleluya! Nani ananielewa? Kwa hiyo tatizo unalokutana nalo leo usilione leo, jua kesho kuna tatizo. Pale unaweka msingi, weka msingi wa kutosha. Kuna hadithi moja ya sungura, sizitaki mbichi hizi. Tuliokuwa tunasoma zamani, siku hizi vitabu vile havivyo. Sasa sungura akasema sizitaki mbichi hizi, kumbe anazitaka, ila kashindwa kufikia. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana hii sasa mabibi, umekaa kanisani wewe unafikiri utaolewa wewe? Unasema lakini ni kweli nimegonga, lakini ukiingia ili kujikakamua, siko pale kwa ajili ya kuolewa, niko pale kwa ajili ya kutumika. Utumishi wangu ukiisha, naondoka na kwenda mbinguni. Alafu jamaa anasema hajasema hata utumishi wangu ukiisha Mungu atanipa mume. Anasema utumishi ukiisha naondoka na kwenda mbinguni. Anambia huyu jamaa huyu hawezekaniki. Anakaa pembeni, wewe unapata. Nani amenielewa? Sasa na wewe ukapate sasa. Chakula. Yaani Danieli ninampenda sana. Danieli alihudumu kati ya wafalme watatu kwa chakula kile cha mfalme walichokataa. Baadaye Danieli, kila mfalme aliyokuwa anasimama baada ya mfalme huyu, maana mfalme Nebukadneza alitoka, akaja mfalme mwingine sijui Belshaza, lakini kila mfalme akisimama Danieli huyu ananifaa. Kila mfalme, wewe mjaona rais fulani akitoka, mawaziri wengine wala hawarudi. Ndio hii sasa amewekwa, lakini Danieli yupo mpaka watatu wafalme. Sio kitu cha mchezo.